Mko salama wadau wa Plus 257, na leo tupo na wageni kutoka TZ Bongo, au sio? Ngoja niwape nafasi waweze kujitambulisha. Karibu sana mzee.
Asante sana, nimefurahi na ninashukuru kufika nchini Burundi, Bujumbura.
Hali ya hewa ya Bujumbura unaisikiaje? Maana Dar es Salaam joto.
Ni nzuri sana, ni nzuri sana. Nafananisha na mikoa ya Iringa, Mbeya, pamoja na mkoa wa Arusha.
Katika movie zako unacheza movie umekasirika nini, sura yako inatisha, lakini sasa hivi naona uko sawa.
Yeah, ile ni kazi kwa sababu hata mlokole anapokuwa mlokole lakini akawa mwanajeshi, anapowekwa vitani lazima uwe. Lakini anaporudi nyumbani ulokole wake unaendelea. Kwa hiyo sivyo nilivyo. Pale natumika kama mzee Jengua, lakini hapa upo na mzee Funga Funga.
Na pembeni yangu kuna wengine, ngoja niwape nafasi na wenyewe pia. Kuna manager ambao ameweza kuleta wageni hawa Burundi. Mambo mzima?
Safi, niko poa kabisa.
Unaweza kujitambulisha kwa watazamaji wetu?
Unasema?
Unaweza kujitambulisha kwa watazamaji wetu?
Ya, anaitwa Faridi Khan ama wengi wanapenda kuniita Mr. Universal.
Na lengo lipi ambalo limekusukuma kuja Burundi? Maana ungeenda hata Kenya, Uganda, umefikiria Burundi kwa nini?
Burundi tulikuja hapa kwa ajili ya kuzindua movie ya OTAVINA na kulikuwa kuna wenyeji wetu ambao wametufanya sisi tuweze kufika hapa, ndio maana tukaja eneo la Burundi.
Nilisikia mmetembelea na Kongo. Vipi Kongo kulikuwaje?
Ya Kongo shwari, tunashukuru tulizindua OTAVINA vizuri, tunamshukuru Mungu na tumerudi salama.
Watu wengi wametegemea Msati atafanya show kama walivyomzoea, na vipi mpango huo upo au?
Kwa hapa Burundi, ya mpango huo tulikuwa nao na bado upo.
Ndio.
Tutaangalia wenyeji wetu ratiba watakazotupangia. Basi kama ratiba zitaruhusu tutaendelea kuwepo, na kama ratiba zitakuwa hazituruhusu basi tunaweza tukarudi Tanzania kwanza.
Na kwa upande mwingine nipo na Msati mwenyewe, ngoja nimpe nafasi naye pia aweze kuwasalimia watazamaji wetu.
Ya baba la baba hapa kwanza. Kwa jina naitwa Msafiri Samueli Singo almaarufu kama DJ Msati mwana wa Singida.
Msati, unajisikiaje kuweza kurudi kwa mara nyingine tena Burundi? Maana sio mara ya kwanza.
Ya kwa upande wangu mimi nasema nipo nyumbani. Najua mtu anapoenda mahali akaondoka akatamani kurudi tena, na maana mapokezi ya mwanzo yalimfurahisha, ndio maana akaamua kurudi mara ya pili.
Kitu gani ambacho ulitegemea kukuta Burundi hujakikuta?
Da, kutokana na mambo ambayo nayasikia katika vyombo vya habari, nilijua nitakutana na vita huku watu kupigana ngumi, kutoana majasho, lakini Burundi ni amani.
Na kuna mwingine kijana, sijui kijana, sijui baba, ngoja nimpe nafasi naye pia ajitambulishe. Mambo
Mambo poa, vipi?
mzima?
Shwari.
Na sio pia DJ kama Msati.
Usisikie bali mi ni DJ kweli.
Na movie gani ambayo ushawahi kutafsiri? Maana za Msati nyingi tunazifahamu.
Kama Munaragamu, Nwabahu, Adorini, nafikiri hizo ndo movie maarufu sana kwa hapa Burundi.
Na unajisikiaje kwenda kufika Burundi? Wewe ni mara ya kwanza au?
Ni mara ya kwanza.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana kwa sababu hali ya hewa yenyewe inavutia kwanza. Hamna koti kwa sana, ka upepo kidogo, kabaridi zaidi au joto sana kidogo.
Na chakula gani ulikikuta Burundi kakipenda? Unaona kama utarudi kabisa ukisikiza hicho chakula?
Da, ugali kisamfu. Ile mboga fulani ile ya nini yale, ile ya miogo ile, yale majani ya miogo yale.
Ndio sombe, Burundi tunaita sombe.
Sombe. Sombe nilikula nimefurahi sana kwa kweli.
Na vipi kuhusu hizo movie zako?
Movie zangu ziko vizuri. Pia mi ni actors tofauti na kutafsiri tu. Na tafsiri pia na pia nacheza filamu pia za actors na naweza nikasema hivyo basi.
Okay. Na upande mwingine tuna mwingine kijana, ngoja nimpe nafasi pia naye aweze kujitambulisha.
Asante. Mimi jina langu naitwa Suleiman Robert au Boss Mtama. Mimi ni director ambaye nimehusika na kuandaa au kutengeneza movie ya OTAVINA, ambayo hiyo movie tulikuja Burundi na Congo kwa ajili ya kuifanyia uzinduzi.
OTAVINA idea ilikuwa ya nani?
Idea ya OTAVINA ilikuwa ni ya huyu bwana hapa, kiongozi, ndio ilikuwa idea yake, akaleta mezani kwa sababu mimi ni script writer, tukakaa tukaiandika, baadaye tukaja tukafanya movie.
Na ngoja tumpe nafasi naye pia aweze kujieleza kwa watazamaji wetu.
Kwa jina huwa naitwa Hassan Kasanga, jina la sanaa natumia Hansi Bobu wa Kuzuka, kiboko wa jeuri.
Kiboko wa Jerry sababu gani?
Yaani kwa sababu mjeuri yote akiniletea mimi jeuri huwa anakutana na mtu anaitwa Johnson.
Idea ya movie hiyo umeifikiriaje kama wewe?
Mimi idea bwana, kusema kweli nimeifikiria vizuri sana. Na likani kuna muda nikaa sehemu hivi kuna kitu nilikionaga kikanivutia, nikasema kwa nini hiki kitu nilichokiona live hapa sikifanye ikaja kuwa movie. Umeona? Nikajaribu kukitengeneza na kuweza kumpea ndugu yangu hapa, na akasema kweli bwana hiki kitu kinafaa. Ndo tukakaa chini tukakisuka kwa pamoja hapo na mheshimiwa vizuri kampuni yetu bwana. Naweza kataja kazi yangu, lakini kazi yangu mimi huwa nakafanya, yule akafanya, tunategemeana. Ushaelewa katika uandishi, story na kana story, mimi na story, tuko hivyo. Kwa hiyo swala la kulipokea nikaona linafaa kufanyika, tukalifanya.
Watazamaji wetu nadhani wameweza kututamisha wote na mmeweza kuwaona. Ngoja labda turudi kwa meneja mkuu, kiongozi wao, bosi wao, nimesikia bosi wao. Na vipi Burundi tuna waigizaji, unafikiriaje kuweza kuchukua waigizaji wa Tanzania ukaweza kushuti na wa Burundi ukaweza kuwaingiza kama ikawa kama collab?
Ni kitu kizuri sana, na hata katika agenda yetu kubwa sana ambayo tumekujia huku kwa wenyeji wetu, hiyo pia ilikuwa ni idea yetu na idea yao pia. Tufanye kitu kwa pamoja ili tuweze kutengeneza umoja na ukaribu katika sanaa katika nchi ya Burundi na Tanzania. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tukitoka hapa ndo tunaenda kukifanya, kwa sababu tayari tumeona Burundi kuna wasanii wazuri sana sana, ila wanakosa tu nafasi. Na tukaona kwa nini tusiwape nafasi, na wanafanya vizuri na partner zetu tumeweza kushirikiana nao vizuri. Kwa hiyo kicho kitu kipo na tutakifanya.
Hadi unafikiria kuja Burundi, nadhani unaweza kuwa umefuatilia karibu Burundi ukajua acha tu niende kwa sababu umeniambia una wenyeji na kubidi wewe uje ufunge safari uje ni kwa sababu labda umefuatilia mambo ya Burundi karibu na ukaweza kujua kama unastahili kwenda kwa hiyo nchi. Kitu gani ambacho katika sanaa unaona kinatatiza Burundi haifiki penye Tanzania ipo?
Mimi naona swala zima au swala kubwa kabisa ambalo Burundi kisanaa linakuwa lipo nyuma, naona ni market, ni soko. Alafu pia nchi ya Burundi naona kama serikali bado haijaamka sana kwenye swala la sanaa. Kwa hiyo katika movie za hizi za kutumia lugha ya Kiswahili tunakuta soko kubwa sana lipo Tanzania. Kwa hiyo hii ni fursa kwao sasa kuleta movie zao Tanzania, na kwa sababu sisi tutakuwa ni partnership, tutawapa nguvu na movie zao zifike mbali zaidi. Kwa hiyo hii ndio changamoto kubwa ambayo naiona Burundi kuwa soko kwao ni dogo kwa hapa Burundi. Kwa hiyo wakilikuza likaja paka Tanzania, basi naamini watafika mbali zaidi katika swala la sanaa.
Na pakitokea kundi Burundi linakutafuta na kuambia tunataka kufanya kazi na moja katika watu wako, je, uko tayari au?
Yeah, niko tayari kwa sababu wenyeji wetu pia wana kundi, na hilo kundi sisi tumeshazungumza hadi na wasanii na tumeshazungumza na wenyeji wetu kuhusiana na hilo swala. Kwa hiyo kwanza sisi tuko tayari na tumepokea kwa mikono miwili kushirikiana nalo katika swala la sanaa kusonga mbele katika nchi ya Burundi.
Hebu turudi kwa Msati. Msati, tukiwa tunasikiliza movie zako ukitafsiri, kuna Kichina, kuna Kihindi. Je, lugha zile umezifahamu au unaangalia action na unaiga tu?
Kwanza mi napenda sana kutafsiri lugha ya Kihindi kwa sababu Bombay mimi ni kama nyumbani. Kwa hiyo nafanya kile ambacho mimi mwenyewe nikifanya kwanza moyoni naridhika.
Kwa hiyo lugha ya Kihindi unaielewa vizuri.
Yaani bila shaka wewe uliza chochote afu tunakwenda sawa bila shaka.
Hebu wape hai watazamaji wetu kwa lugha ya Kihindi. Wasikie kama kweli Msati amechagi au wanachukua kabisa.
Namaste. Namaste mera dost. Aaj ke din main hoon tumhara dost DJ Funny. Nadhani inatosha.
Hiyo kama umenitukana siwezi kujua, maana nimesikia tu DJ Funny. Na Kichina vipi? Na tunaonaga hata filamu za Kichina na tafsiri.
Hiyo kwanza nilikuwa nawasalimia watu namaste mera dost kwamba habari zenu rafiki zangu. Wakisema aaj ke din kwamba siku ya leo niko na rafiki yangu DJ Funny. Yeah.
Na umefikiria kuanza kuingia katika kuigiza filamu zako binafsi, yani inaonekana wewe umecheza, sio unatafsiri filamu za wengine. Idea hiyo imeanza lini?
Ya kutokana na kazi ambayo naifanya ya kutafsiri movie, idea ya kusema kwamba mimi nicheze movie sikuwa nayo. Lakini nina director wangu ambaye ndio bosi Mtama huyu bwana jitu jeusi jitu baya huyu. Kwa hiyo jitu baya alikuja akanifuata akaniangalia akaniambia bwana kuna sehemu ambayo unaweza ukafiti. Nikamuuliza ni kitu gani? Akaniambia bwana sehemu ambayo unatakiwa kufanya iko hivi na hivi. Kwa hiyo unatakiwa tukuchezeshe sehemu fulani na hisi kwamba itakaa sawa. Na mimi kutokana na uongozi wangu wa kampuni ya Universal na pia kampuni ya Red Lion ambayo iko chini ya Universal, pia inasimamiwa na Bwana Hans hapa. Anakuambia ndio kiboko ya wakorofi. Wakakaa chini pamoja, wakatafakari, wakaona kwamba tumchezeshe mwana wa Singida hapa atafiti, na kweli nasema nguvu zao zimefanya kazi nzuri na tukawa tumeshamaliza kuiandaa OTAVINA.
Ndio movie yako ya kwanza au ulikuwa unafikiria zina zingine, ulikuwa kuingia kwenye kushirikishwa kwenye movie yoyote?
Ya, nadhani movie ambayo ya kwanza ambayo nilionekana pale ni movie moja inaitwa Ulingo wa Moto. Ulingo wa Moto nilikuwa kama jaji pale, na movie ya OTAVINA ndo nimecheza kama main, na ndo niseme ni movie yangu ya kwanza kucheza main. Lakini bado pia tuna project ya kutengeneza movie kama 5 hivi ambao pia zitaandaliwa chini ya Universal Production.
Unajua mimi niko upande wa Burundi, watu wengi wanapenda sana filamu zilizotafsiriwa na DJ Msati. Kitu ambacho watu wakifahamu kwa DJ Msati.
Ya, kitu ambacho natakiwa watu wakifahamu au ambacho wakifahamu, kwanza mimi natafsiri movie, ila kabla ya kutafsiri ile movie huwa naangalia kwanza ni ujumbe gani ulioko ndani ya ile filamu. Na ndio maana ukiangalia kauli mbiu ya ile filamu ni kwamba movie zangu huwa hazina kelele, matusi wala maneno ya kihuni. Kwa hiyo ninapopeleka ujumbe kwa jamii nategemea ule ujumbe umfikie mtoto, baba, hata kama umekaa na baba mkwe, mama mkwe, movie yangu huwezi kuforward wala huwezi kumtuma mtoto ndani. Yeah, movie yangu utaangalia na utapata ujumbe vizuri sana. Yeah.
Na kwa nini mmefikiria hiyo movie yenu kuita OTAVINA?
Jina la OTAVINA kwanza ndio jina ambalo limebeba filamu kutokana na story yenyewe ilivyoandikwa. Yeah.
Watazamaji wetu, hii ni timu nzima ambayo imeweza kucheza filamu ya OTAVINA na wapo Burundi, na tayari mmeshamwona mzee Funga Funga mwenyewe.
Ya, kabla sijaongea zaidi, kijana wangu ameongea hapa DJ EBBY hajajitambulisha jina lake. Naomba ajitambulishe kwa yeye jina lake.
Bana, wanaficha jina, watazamaji wetu hasiwezi kumnani. Unajua wanafuatilia kipindi na wanaweza wakakuchati kupitia Instagram, inabidi ujitambulishe, utuambie na account yako pia mtu aweze maana kidogo umefanana na Msati.
Kama nimefasio kidogo, yani huyu ni brother yangu kabisa. Na kwenye fani labda naweza nikasema yeye ndo amenisimamia zaidi. Almaarufu ni kama DJ EBBY ndo jina langu, ila jina la wazazi ni Abedi Sudi. Na akinifuata kwa Abedi Sudi ndo ananipata zaidi.
Instagram.
Ya popote pale FB wapi ni Abedi Sudi. Yeah.
Mzee Funga Funga.
Naam.
Watazamaji wetu, mzee Funga Funga huwa anafuatilia sana na filamu zako pia kwa upande wa Burundi.
Ndio. Kwanza kabla ya kujibu hilo swali niweze kidogo kurekebisha. Huyu ndio bosi wetu, bosi Farid Khan, ndio bosi wa Universal. Kwa jumla niseme kwamba yeye ndio MD, yani managing director. Lakini pia kwetu ana jina anaitwa bosi mtoto. Kwa hiyo movie zote kina DJ Msati, DJ EBBY mnazopata zile zinapita katika mgongo wake.
Japo tunasikia.